Kwa mara nyingine tena, kesho tarehe 23 siku ya Jumamosi, tutakuwa na ugeni mkubwa wa kitaifa, ugeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, ambaye atafanya ziara ya siku moja ya kikazi katika mkoa wetu, hususan maeneo yetu ya wilaya ya Kigoma, kwa madhumuni ya kuja kuzindua rasmi ugawaji wa miche ya michikichi kwa wananchi ndani ya vikundi vyao, lakini vile vile kwa taasisi za kiserikali kwa maana ya magereza pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa. Namtaraji Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwasili uwanja wa ndege saa 4 asubuhi na mchana atarejea Dodoma kwa ajili ya shughuli nyingine za kitaifa. Katika ziara hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwanza atakagua miche ambayo imefikia umri wa kupandwa kwenye mashamba baada ya kutolewa kwenye vitalu, na shughuli hiyo itafanyika kwenye eneo la Katosho ambapo halmashauri ya mji imeandaa hicho kitalu, na hapo vile vile atagawa miche kwa wananchi ambao wako kwenye vikundi. Lakini baada ya hapo atakwenda Kwitanga ambako kama mtakumbuka ndio miongoni mwa vituo vikubwa viwili ambavyo vilikuwa vinahusika na uoteshaji na ukuzaji wa miche tayari kugawanywa kwenye mashamba. Lakini ziara yake ataimalizia kwenye kambi ya JKT Bulombora ambako nako vile vile atakagua, atapanda miti kama ishara ya uzinduzi, lakini vile vile atagawa hiyo miche kwa wananchi, na kama fursa itapatikana atakuwa na mazungumzo kidogo na wananchi watakuwa wamejikusanya. Wito wangu kwangu, kama ilivyo kawaida yetu, kwa nafasi zetu mabarabarani, kwa kufuata maagizo ya wataalamu wetu wa afya, tumshangilie mgeni wetu huyo mkubwa kwa bashasha, vigelegele. Lakini vile vile tusikusanyike sana, kwa maana ya kujikusanya mahali pamoja watu wengi. Tufuate kama nilivyosema maagizo ya wataalamu wetu wa kuwa na umbali uliokubalika. Na wakati wa kumwaga vile vile tusimame barabarani tumwage kwa heshima na furaha. Na mwisho, ndugu wananchi, kwa sababu sikukuu yetu ya Idi inasogea, niwaombee na kuwatakia Idi al-Fitri njema, na vile vile kama tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais, siku kuanzia leo, kesho na Jumapili tuendelee na sala zetu za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo yote ambayo.